Karibu katika chaneli yetu ya simulizi nzuri na za kusisimua. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe mwanafamilia wa Sanze TV. Utamu wa Penzi sehemu ya 12. Ilipoishia, Zakia alimaliza kumpa yule dada maagizo akanipeleka ndani ya lile jumba. Ndani kulikuwa na vyumba vingi. Tuliingia ndani. Nilishangaa sana jumba lile, kumbe chini kulikuwa na andaki kubwa. Yule dada alibonyeza kibatani kilichojificha kwenye kabati, mlango ukafunguka, tukawa tunaingia chini. Harufu ya mule ilikuwa tofauti sana. Nilikuja kushtuka nilipoona kazi inayofanya mule ndani. Endelea. Harufu ilikuwa ya bange na ndani kulikuwa na vijana kama 10 wakiandaa na kuifunga bange kwenye vifuko vidogo vidogo, kisha wanaviweka kwenye viroba vya unga ambapo unga upo ndani yake. Wanafanya hivyo ili kuficha isijulikane. Omari bosi kaleta kijana mpya, utamuelekeza kazi za kufanya. Yule dada aliacha maagizo na kuondoka, akaniacha mimi pale na kuondoka. Omari alikuwa jamaa mmoja ila kiumri alionekana kuwapita vijana wote wa pale. Kwa jicho la kawaida ukimuangalia Omari inatosha kuonyesha kuwa ni kiongozi wa pale. Unaitwa nani kijana? Aliniuliza ukuwa akionyesha ishara niende alipo. Nilianza kujongea mpaka pale kila mtu aliyekuwa pale alinitolea macho. Unajua kuendelesha gari? Hilo ndio lilikuwa swali langu la kwanza kuulizwa na Omari. Hapana, sijui. Nilimjibu hivyo Omari ambaye ndio kiongozi wetu pale. Basi ungana na Lameki atakufundisha. Oya Lameki, ungana naye huyu, mtakuwa mnaenda wote kupeleka mizigo. Alikuwa jamaa mmoja urefu tundo kanizidi, lakini kwa umri akuwa mkubwa sana. Niliongozana na Lameki tukatoka nje la lile andaki. Sidhani kama ukiwa katika ile nyumba unaweza kujua kuwa kuna andaki chini. Ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kuanza kazi. Nilitamani sana kuoji. Mpaka mzigo ulipopakiwa ndio nikapata maswali ya kumuuliza yule niliokuwa naye. Lameki, hii si bange? Nilishanga sana Lameki alipobadilisha sura baada ya kuuliza swali. Bange umeona wapi? Kwani wewe bosi aja kuambia sheria za pale? Lameki aliniuliza huku kanikazia jicho. Sijui, labda uniambie. Nilimjibu huku wasiwasi umenianza. Kwanza hairuhusiwi kutamka zile bidhaa jina lake halisi. Jina tunaloziita ni dawa. Ikitokea bosi mkuu amekusikia umeita tena ilo jina, anakupoteza dakika moja. Lameki alinambia hapo ndio nikajua kuwa nyuma ya Zakia kuna mtu mwingine. Pia hairuhusiwi kutumia kabisa, sisi kazi yetu ni kuziandaa na kusambaza. Hii hata ikitokewa umekamatwa isijulikane kuwa unatumia dawa. Maana maaskari wa huku wana vifaa vya kujua kama unatumia dawa. Na cha mwisho, hairuhusiwi kushika dawa kwa mkono wako bila kuvaa glovu. Lameki aliniambia hivyo. Safari iliendelea, tukawa tunapeleka zile bange sehemu tofauti. Ila tukishusha huwa tunashusha viroba vya unga ndani, ndio tunachanganya na vifuko vya bange ili kuzuia isijulikane. Baada ya mzunguko wa muda mrefu, Lameki alinipeleka sehemu nikanunua nguo na simu, ambapo paka muda huo sikuwa na laini. Tulirudi katika lile jumba, vijana walikuwa wengi sana. Baada ya kumaliza kazi wote waliondoka na kuniacha mimi pale. Zakia aliponiona aliniita chumbani kwake. Vile vitu vilikuwa vishafika na kasha vipanga. Juma, hii ndiyo kazi ambayo unaona mimi nakuwa na ela. Unaona pale kila mfanyakazi alianza kama wewe. Ila sasa hivi wanaendelesha maisha yako kupitia hii kazi na kuna waliojenga na kupanga. Siku hizi chache utalala na mimi kama kawaida, ila ukijipata inabidi upange. Sikuona shida sana sababu kazi yangu ilikuwa kukaa kwenye gari tu. Sikuona jambo baya. Japo tulikuwa tunauza bange. Kama kawaida nilipanda kwenye kiti ili nilale. Usilale kwenye kiti, njoo tu ulale hapa kitandani. Zakia aliniita nikaingia kitandani. Kwa kuwa nilikuwa nimechoka muda esoyo mwingi nilipata usingizi.
Ndotoni nilikuwa naota nipo kwenye mahaba mazito na Zakia. Utamu nilikuwa nahisi unatoka kwenye mashine yangu unapanda hadi kwenye moyo. Nilipotoka usingizi nilishangaa kuona ameingiza mashine yangu mdomoni kwake. Kwa kuwa utamu nilikuwa naupata sikuweza kuongea chochote zaidi ya kusikilizia milio. Zakia alikuwa na ufundi wa kipekee kwa kulamba lolo. Utamu ulinizidi, Zakia akaacha kunyonya akapanda mpaka kifuani kwangu tukaanza kubadilishana mate. Zakia alikuwa na makalio malaini sana. Nilianza kuyashika, midadi ilizidi kunipandaa. Zakia akanyuka akaiseti mashine yangu vizuri ambaye ilikuwa imesimama kama mnara wa Babeli. Kisha akaielekezea kwenye utamu wake. Hapo akawa anafanya kama anaikalia na kunyanyuka. Nilikuwa nahisi raha sana. Zakia alikuwa anaujua ule mchezo vizuri. Baada ya staili hiyo kumchosha akainama pale kitandani na kunisusia mzigo ambao ulionekana vizuri. Hapo mimi ndiyo nikakamatia usukani, nilianza taratibu, spidi ikaongezeka. Zakia alikuwa anatoa miguno ya raha. Tamu Juma, nipe yote. Hapo ndiyo nilizidisha spidi mpaka nikafanyikiwa kumaliza mchezo. Baada ya mechi kuisha tulilala pale tukiwa watupu kabisa. Ulikuwa usiku wangu mzuri sana. Ilifikia asubuhi mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuamka na kumkuta Zakia kalala kwa kujiachia huku utamu akiuacha ukionekana vizuri kabisa. Hamu ya kupata cha asubuhi ilinipata. Kwa kuwa Zakia alikuwa kalala. Nikaanza kwa kumsugua katika utamu wake. Zakia alikuwa anatoa miguno ya mbali ila bado akuwa amefungua macho nilipona utamu wake unatoa majimaji ambaye yanaweza kuitelezesha mashine yangu. Nikaanza kuichomeka mdogo ndogo mpaka ilipoingia yote, ndio Zakia aliamka. Ilikuwa kama yeye alivyonifanyia usiku, akuuliza chochote na kubaki tu ananiangali. Dozi ilianza, utamu ulikuwa utamu kweli kweli. Nilikuwa nampelekea moto kisawa sawa. Zakia alikuwa anatoa sauti ya mahaba kiashiria kuwa mchezo ni mtamu. Kabla hata sikufunga gori langu, mlango wa kile chumba kiligongwa. Bosi, bosi. Ilikuwa sauti ya dada mmoja ambapo nilipoisikiliza vizuri nilimgundua kuwa ni yule dada aliyenipokea. Tina, nini tena asubuhi hii? Zakia alimuuliza. Bosi Suba yupo getini. Zakia alivyosikia hivyo alinyanyuka haraka na kunisukuma. Toka haraka. Zakia alinilazimisha kutoka bila kuvaa hata nguo. Itaendelea.